Naam, na kampeni za kuwania uongozi wa chama cha UDA ndani ya kaunti ya Mombasa zinaendelea kuchacha huku mirengo miwili ikiwa ishajitokeza. Mrengo mmoja unaongozwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa Hassan Omar na mwingine ni wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali. Akihutubia wanachama katika eneo bunge la Likoni, Omar alimsuta Ali akisema kuwa japo anajaribu kuyumbisha meli, upande wake unatwaa viti vyote vinavyopiganiwa. Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Mohamed Ali kwa kile alichotaja kama kuvuruga umoja wa chama, ila akaapa kuwa mrengo wake utavuna nyadhifa ya viti vyote vinavyopiganiwa.
Tukianza polling center za walemavu tutazitukua, za vijana tutazitukua, za wakulima tutazitukua, komiti tutatukua, tutakuacha bila ya kiti, na ukija 2027 tutakuangusha hata kile cha kutaguliwa. Wajua tumekuja hapa tujaja kujenga UDA moja, wewe watuletea fitina. Tukitaka kujenga pwani moja, wasema wewe hutaki ushirikiano. Ukisema wataka hivi, wewe wasema wataka hivi. Sisi tushaweka madirector, wewe weka ati oh, wewe wale ambao ku pull down, wewe ndio ulijaribu kuweka watu chini.
Wale wanaopigania wenyekiti wa chama hicho kaunti ya Mombasa na walio kwenye mrengo wa Omar ni Wambua Mtungwa na Hamisi Kitaka, ambao walipewa makataa ya kufanya uamuzi wa ni yupi atakayeachilia wadhifa wake na kumuunga mwenzake.
Na huu chairman nawaambia mimi, yule atakayeitwa na vice chair wa chama nimemwahidi mimi am ready to sacrifice myself kwa unity ya chama. I'm ready. Lakini naye tutaenda mundu kumundu, nikimshinda kama ni nomination ya chama atulie, niongoze chama.
Mimi kama Ali Hamis Kitaka ambaye ni mwenyekiti wa UDA Mombasa County, nitakoti maneno ambayo yamezungumzwa na rafiki yangu Mtungwa. Pale mahali ukishindana kuna mambo mawili, kushindwa na kushinda. Pia mimi ndugu yangu Mtungwa, mimi niko royal. Pale mahali nikishindwa ndakusapoti kama ndugu yangu Mtungwa.
Wiki ijayo Mutungwa na Kitaka, hii sasa sio tafadhali, mtutangazie mmoja wenu ni nani chairman, nani secretary.
Viongozi hao walizungumza baada ya Omar, ambaye pia ni seneta wa kwanza wa Mombasa, kupokeza nyumba yenye vyumba 10 kwa familia ya marehemu Salim Kuza aliyekuwa mfuasi wake sugu.
Afadhali yule anayekuua kuliko yule anaitia fitina. Na nitahakikisha mimi nimemwambia William Ruto, sitaki masikizano, sitaki huruma. Sijaona mtu ndani ya Mombasa kiongozi ambaye ako na fitna mbaya chafu kali kama huyo mtu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Haya mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuelekee mapumzikoni mafupi. Naendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend, tunarejea.
Kenya Association of Manufacturers in partnership